Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na TMS Consultants tumeitanguliza. Tumekuwa tupo kuanzia tarehe 1 Januari 1992. Kwa hiyo you can see TMS Consultants imekuwa iko hapo karibu miaka 28 takriban. Before kuanzisha TMS, ile ni kifupi cha Tanzania Management Services, lakini tukaona jina litakuwa refu mno, kwa hiyo tukafupisha na tukaregister TMS Consultants. Tungependa hii programu yetu ya TMS Digital Online Mentorship Internship Training for Employment Creation ifahamike. Kwa mara ya kwanza ndio tunaitoa hadharani, ingawaje tumekuwa tunaiplani kwa miaka 5. We planned it for 5 years. Sasa programu yetu inaitwa Digital Online Mentorship Internship Training for Employment Creation Program, ambayo tunasema uzinduzi wake rasmi tunataka tufanye tarehe 3 Oktoba. Lakini hasa hii program imelenga nini? What is the issue here? Sasa hivi kuna utafiti ulishafanyika kwa takriban asilimia 68 ya idadi ya watu wa Tanzania wana umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 35. 68%. And this means kwa sheria zetu za Tanzania hawa ndio wanaitwa vijana. Kwa hiyo you can see our Tanzanian population is basically composed na the youth. Kwa hiyo hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka wa 2012. This is the information. So you have 68% of the population. These are the youth we are talking. Maana yake the whole country, if you neglect the youth, then you are killing the nation. That is the message. Kwa sababu wengine tuliobaki wa umri kama kwangu, you can calculate the percent. It's very small. Kwa hiyo, lakini there is also another analysis. It has been also proved somehow kuwa about karibu kila mwaka idadi ya vijana ambayo wanatoka shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi mbalimbali, vyuo vikuu and other higher learning institutions approximately hawapungui 800,000 kila mwaka wanaingia kwenye labor market, about 800,000. Lakini katika hawa 800,000 ambayo wanaingia kwenye soko la ajira, na hapa tunapoongelea ajira tunaongelea ajira rasmi, sababu there is formal employment na informal employment. Tutaielezea tofauti yake. Kwa hiyo katika hawa 800,000 about, inaweza kuwa inazidi whatever, but let's take this figure ambayo ilifanyiwa utafiti. Vile vile inaonekana ni kama 40,000 tu, which is 5%, ndio wanakuwa absorbed kwenye formal employment. 40,000. Ajira rasmi ni ile, kwa mfano kwenye biashara rasmi ni biashara zilizosajiliwa, at least na BRELA. Lakini ukichukua meza yako pale Manzese ukapanga unauza sijui mitumba whatever, you are not registered, hiyo ndio inayoitwa sekta isiyo rasmi. Unafanya unapatapata mapato, lakini your business is not registered. Sasa kwa hiyo asilimia katika 800,000, 40,000 roughly ndio unapata ajira kwenye sekta rasmi ya serikali au sekta rasmi ya sekta binafsi. And then if you do the mathematics there, maana yake sasa wanabaki 760,000, which is 95%. Asilimia 95 hawa sasa wanakuwa exposed, na most of them wanaishia tu Kwenda kwenye sekta, private sector ambayo sio rasmi, just to survive. Here is a civil engineer anauza mitumba. Here is you can name it. Kuna misallocation ya ili mradi kijana huyu asurvive. Katika huu mfululizo wa uzinduzi, we have two events. Tuna event tarehe 3 Oktoba ambayo ni Jumamosi inayokuja. Hii tunataka tukutane na wanafunzi ambao tutawaeleza hapa. Sasa event ya pili itakuwa tarehe 10 mwezi Jumamosi inayofuata, tarehe 10 mwezi wa 10. Hiyo tutaeleza programu zetu zote, lakini ile ya tarehe 3 kwa sababu ya umuhimu wake tumewapa nafasi wahudhurie zaidi wanafunzi peke yao ambayo tutawadefine hapa. Kwa hiyo tunategemea wenzetu nyie mtusaidie kutuletea wanafunzi ambayo tutawadefine hapa wasipungue 200 ili waje wapate message sawa sawa. Tutafanya presentation kwa kirefu so that wale ambayo wataamua sasa kutumia hii facility wapate, lakini wale ambayo wataonekana labda wako mikoani na wenyewe hawata kosa, kwa sababu ile Jumamosi ya tarehe 10 tutawaruhusu vile vile wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi tunawapa pamoja ile tarehe 10 kuna makundi mengine, lakini na wanafunzi tutawaruhusu wale ambao labda watapata taarifa through you people na wako sijui Morogoro, they would like to attend, wako Mwanza, Songea, they can attend on tarehe 10. Hawa wa Dar es Salaam at least they have this chance ya tarehe 3. Vijana hawa hatutaki sisi amemaliza kusoma aanze kutafuta kazi. What is that? Kwa hiyo program yetu hii tunataka kuwafanyia mentorship, na inakuwaje atakapokuwa ana join kwenye programu yetu atachagua. Tumesha design kampuni kama 300 hivi, 300 PLC companies already designed. Wakati wanajiunga tunafanya registration. Tukipata watu wa kampuni fulani tunafanya registration, 300 of them kwa zile sekta muhimu zote. I'm telling you, this is a mega project. It's a game changer. We want to change the way of doing business in Tanzania. Na makampuni haya sisi tumeya design sio wafanye kazi Tanzania tu. We want to invest in Africa, in many countries of Africa as well. Kwa hiyo kijana anajiunga, na tunapenda akijiunga na hii program awe either first year kama anasoma degree. Sasa hivi tumelenga bachelor's degree kwanza, tunaanza na ile kundi la bachelor's degree. Kama anasoma bachelor's degree ya miaka 3, tungependa aingie kwenye program yetu akiwa first year au second year. Akishafika third year sisi hatumtaki. Kama anasoma degree ya miaka 4, anaweza kujiunga na program yetu akiwa first year, second year au third year. Akiwa fourth year hatumtaki, kwa sababu hatutaki kufanya vitu kwa dharura. Our things are well planned. In principle, hata kama anasoma udaktari let's say, tunataka ubaki mwaka mmoja au ameshajiunga minimum 1 year kabla hajatoka chuoni. Kwa hiyo kama ni udaktari anaweza kujiunga akiwa first year, second year, third year, fourth year for 5 years. Kwa hiyo sisi hatumfundishi ujuzi. Kama ni kilimo anasoma SUA kilimo. Kama ni engineering, sijui civil engineer anasoma DIT au UD. Sisi wakati anajiunga atachagua kabisa kampuni gani atataka kufanya kazi akimaliza kusoma. And then tunamfanyia mentorship. Mentorship si hatumtrain, training yetu hii ni tunamtayarisha kufanya kazi kwenye kampuni ambayo amesha ichagua. Kwa hiyo we go this, tunakwenda naye anapomaliza tu anajoin. Siku zote lazima uwe na pa kuanzia.
Tumeona tuanze na bachelor's degree, lakini huko as we go tunakwenda in phases. Tutaenda watu wa diploma, tutaenda wa certificate mpaka na ambao hawana nani. Kwa hiyo ni priority, ni that's how to start. Kwa hiyo tunaanza na hawa kama phase 1, lakini as we go we will cover all types of students. Kujoin hii program, programu hii anajoin mwanafunzi wakati bado anasoma. What we want to do, we are going to mentor these wale ambao watajiunga na hii program, sawa? Na watakuwa wameshachagua kampuni ya kwetu ambayo atafanya kazi kufuatana na anachosoma chuoni. Unasoma beekeeping, utakuja kufanya kazi kwenye kampuni yetu ya beekeeping, aidha ni kiwanda au cha ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo that is how tunataka ku avoid misallocation. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaanza kuwa na uhusiano naye akiwa chuoni. Sisi we have designed our own companies, about 300 of them. Hatuwafanyii mentorship wakafanya kazi kwa mtu mwingine. Tunawafanyia mentorship, we absorb them. There is, yani ukishaingia umeingia, yani hakuna kusema njoo ufanye internship halafu ukatafute kazi sehemu nyingine. No. Kwa hiyo program yetu hii tunataka kuwafanyia mentorship, na inakuwaje atakapokuwa ana join kwenye programu yetu atachagua. Tumesha design kampuni kama 300 hivi, 300 PLC companies already designed. Wakati wanajiunga tunafanya registration. Tukipata watu wa kampuni fulani tunafanya registration. 300 of them kwa zile sekta muhimu zote. I'm telling you, this is a mega project. It's a game changer. We want to change the way of doing business in Tanzania. Na makampuni haya sisi tumeya design sio wafanye kazi Tanzania tu. We want to invest in Africa, in many countries of Africa as well. Kwa hiyo kijana anajiunga, na tunapenda akijiunga na hii program awe either first year kama anasoma degree. Sasa hivi tumelenga bachelor's degree kwanza, tunaanza na ile kundi la bachelor's degree. Kama anasoma bachelor's degree ya miaka 3, tungependa aingie kwenye program yetu akiwa first year au second year. Akishafika third year sisi hatumtaki. Kama anasoma degree ya miaka 4, anaweza kujiunga na program yetu akiwa first year, second year au third year. Akiwa fourth year hatumtaki, kwa sababu hatutaki kufanya vitu kwa dharura. Our things are well planned. In principle, hata kama anasoma udaktari let's say, tunataka ubaki mwaka mmoja au ameshajiunga minimum 1 year kabla hajatoka chuoni. Kwa hiyo kama ni udaktari anaweza kujiunga akiwa first year, second year, third year, fourth year for 5 years. Kwa hiyo sisi hatumfundishi ujuzi. Kama ni kilimo anasoma SUA kilimo. Kama ni engineering, sijui civil engineer anasoma DIT au UD. Sisi wakati anajiunga atachagua kabisa kampuni gani atataka kufanya kazi akimaliza kusoma. And then tunamfanyia mentorship. Mentorship si hatumtrain, training yetu hii ni tunamtayarisha kufanya kazi kwenye kampuni ambayo amesha ichagua. Kwa hiyo we go this, tunakwenda naye.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.